Kama kuna kitu ambacho kinaenda kuwaacha mdomo wazi basi ni teknolojia, kwa sababu teknolojia kila siku inafanya mabadiliko ambayo watu wengi walikuwa hawayategemei. Sasa timu hii, hizi ni timu za roboti za humanoid zilizopiga teke na kufunga na kuanguka zilipokuwa wakishindana katika mashindano ya kandanda ya ligi ya robo mjini Beijing, Uchina siku ya Jumamosi. Timu nne zilizokabiliana katika mfululizo wa michezo ya 3 kwa 3, huku roboti zikifanya kazi kwa uhuru kwa kutumia mikakati inayoendeshwa na AI, wengi wanaita artificial intelligence. Tukio hilo lilitumika kama hakikisho la michezo ijayo ya dunia ya roboti humanoid itakayofanyika Beijing mwezi Agosti. E bana, dunia, kama una kipaji chako hivi sasa, nadhani unatakiwa uwe nacho makini sana, kwa sababu kinachoendelea sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kila mmoja kinamshangaza. Sasa vuta picha tu, hawa ni roboti ambao wanacheza na sasa hivi wako kwenye hatua za mwanzoni kabisa za majaribio, lakini tunaamini kadri siku zinavyoenda teknolojia itawacha watu wengi sana mdomo wazi kwa kile ambacho kinaaminika kitaenda kuchukua nafasi za watu wengi kwenye kazi mbalimbali. Sasa watu inawezekana wakaacha kuangalia mpira ambao binadamu wanacheza, wakaanza kujikita kwenye robot. Kama tumeona kwenye mahusiano sasa hivi watu wanatumia robots na akaunti mbalimbali ambazo ni AI, ni Gemini na vingine na AI zingine kuweza kujitatulia matatizo yao mengi, wakiweza kutibu hata magonjwa, jambo ambalo ni hatari kwa afya zao, kwa sababu wanasema lazima uonane na daktari ndio muelezee atakusaidia, lakini ukigoogle utapata matatizo mengine ambayo ulikuwa hauyafahamu na ikakwambia magonjwa ambayo hayapo kabisa.